Yes, karibu sana bwana Gossip Table, karibu sana mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji, mwanafamilia kabisa, kipenzi cha roho cha moyoni cha 69Mediatz.
Yeah. Mm.
Hope so tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii ni Gossip Table, mimi naitwa Double 13.
It's a girl Sami baby.
Tuwakaribishe vizuri wana Gossip, maana Ijumaa fulani amazing.
Ijumaa fulani kama hata usifii leo. Hivi hii style imetokea style gani?
Hiyo si inaitwaje hiyo?
Mm. Hii style ya leo.
Hiyo
Yaani hii inaitwa natafuta mume.
mbona kama nani?
Nini?
Ngoja tu.
Kama nini sasa?
Kama nani?
Kama niko eda au? Kama nini?
Kama vyema.
Ndio kitu gani?
Kama vyema umefanya vizuri.
Vyema. Ah, tiki.
Unawekewa ile unawekewa tiki. Sasa karibu wana Gossip Table.
Ah, bwana mimi unanivuruga.
Karibu sana, nikukaribishe vizuri na kuwa mwanafamilia mzuri kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Yeah.
Na siku ya leo Sami na mimi hapa ndio wana gossip ambao mwazoea kila siku, na tuko na umbea wa moto sana kumuhusu moja kati ya waigizaji ambao sasa hivi ukiwazungumzia watu huenda wanampicture bado na sura yake ya utoto.
Mm. Mm. Wa moto. Yes.
Kwa sababu wakati yeye anafanya vizuri ni kipindi ambacho alikuwa binti fulani.
Mm. Binti fulani, lakini bado kama bado hajabadilika sana. Ni vile tu maumbile tu ile kwamba kimuonekano nje ndio, lakini bado hana ukubwa huo, bado mdogo.
Bado hana ukubwa huo. Na hata hivyo hana ukubwa huo. Bado kabisa yule.
Hata hatujafika 30.
Bwana, hapa tunamzungumzia Diana au niseme Diana.
Kimari. Diana.
Diana, unajua kuna Diana na Diana. Jinsi tunavyotamka sisi Waswahili tunasema ni Diana.
Diana. Ila ni Diana.
Tunatamka jinsi ilivyo, lakini yeye ni Diana.
Diana, Diana. Ililetaga ugomvi hiyo.
Sasa ipi hiyo?
Diana oh. Yeye na pacha wake. Unajua pacha wake alisema kwamba huyu ni mtu wake. Afu naye akaimbwa. Iletaga ugomvi, akaingilia kubwa na maadui katikati.
Ambaye ni nani huyo?
Mihela akasema hii ngoma ilipita kwangu hii.
Akasema huyu mbona alipita kwangu, mbona taarifa mlikuwa hamna hizi?
Ah, ila jamani ustaa.
Sema Gigi.
Kutafuta ustaa ni kazi.
Sema Gigi.
Gigi nini? Ah, Gigi naye.
Gigi naye ana balaa.
Ana balaa.
Kwani Diana anasemaje Sami?
Bwana mimi kwanza kabla ya kuenda kwenye story ya Diana, natamani niseme kitu mtazamaji aelewe. Nyuma ya maisha ya watu maarufu, tunawaona watu maarufu wana trend, wana maisha mazuri, wengine matajiri, wengine wanasikika, wanajulikana ndani na nje ya nchi, lakini nyuma yao, maisha ya nyuma, yani maisha nje ya umaarufu, ile sasa behind the scene, I say wana maisha ambayo wanapitia changamoto nyingi sana.
Ndio. Na. Naam.
Na kuna baadhi ya watu huzungumza kwamba kupitia aina ya maisha mtu ambaye anaishi ndio huenda labda pia ndio aina ameichagua ili kujitengenezea umaarufu. Asilimia fulani wa watu maarufu hupitia maisha ya kutumia vilevi, sawa, wengine hupitia maisha ya anasa, sio elewa vizuri.
Okay. Sure.
Labda huenda ni kutokana na makundi aliyokutana nayo ama tabia zake alizokuwa nazo, ama kwa ajili ya kutengeneza fame, yani lile jina lake lizidi kukua. Kwa hiyo kila mtu kile anachokipitia kuna sababu ya kukipitia. Nasema haya kwa sababu gani? Diana Kimari tumemfahamu kwenye filamu nyingi nchini Tanzania.
Nyingi sana.
Na jinsi ambavyo alikuwa akiigiza kwenye zile filamu ndio tumeona kitu ambacho amekuja kukizungumza. Sio naelewa vizuri. Bila shaka wewe mwenyewe unaelewa.
Mimi naelewa.
Alikuwa anaigiza kama mtoto fulani hivi, jeuli labda, mtukutu, uhuni, tabia za ovyo.
Mtukutu, uhuni.
Lakini sasa hivi karibuni Diana amekizungumza kitu ambacho aliwahi kukipitia kabla ya kubadilika. Of course kabadilika,
Sure. Kawa ni kijana wa Mungu.
kijana wa Mungu. Yani yeye kwa upande wake anasema tangu amemjua Bwana Yesu, mambo kama hayo ya zamani yaliyopita yamepita, anaangalia yaliyopo.
Yamepita.
Amezungumza vitu vingi ikiwemo kutaja zile tabia ambazo alikuwa akizifanya kabla ya kubadilika ama kubadilisha mtindo mzima wa maisha yake.
Ndio. Naam.
Alizungumza mambo mengi ambayo aliyasema wakati ameingia, nadhani aliingia live, aliingia kwenye mtandao, yes.
Na maneno yanasikitisha.
Akazungumza kwamba yeye, yes, inasikitisha sana kwa umri wake, na tukipiga hesabu sasa hivi na nyuma, alikuwa bado ni binti mdogo ambaye kapitia mambo makubwa.
Kabisa, kabisa.
Vizuri. Bado hajafika hata 30 na kitu huyu. Yaani bado anachezea kwenye 30 labda, lakini mambo ambayo ameyapitia ni mambo makubwa Kweli.
Mazito.
Kama wewe una binti wa kike, hata kama una binti, hata kama una kijana wa kiume, ukisikia vitu kama hivi na mtoto wa umri kama wa kwake utajisikia vibaya.
Mno, mno.
Alizungumza mengi, ashakupitia tabia kama mtoto mtukutu, yani toka akiwa mdogo mpaka anakuwa hakuwahi kuwa mfano wa kuigwa na watoto wengine. Sio vizuri. Amekiri mwenyewe, sio sisi tunavyosema hivi. Hakuwahi kuwa mfano wa kuigwa, alikuwa mtoto ambaye ana tabia mbaya, jeuri, kiburi. Pia katika ukuaji wake alipitia maisha ya kunywa pombe, sawa?
Yeah.
Kutumia vilevi aina ya bangi, sio vizuri. Lakini pia kitu kingine ambacho hakutaka hata kukificha, akaamua kukisema kwamba yeye aliwahi kupitia maisha ya lesbian.
Lesbian, mahusiano.
Tukisema lesbian ni mahusiano ya jinsia moja, yani ke kwa ke. Sio vizuri. Ndio maana akazungumza akasema anajua kuna kitu ambacho kuna video zina trendi labda za wale wadada, alizungumzia video za wale wadada.
Wale trend wale.
Mtashangaa, lakini mimi pia huenda mimi pia nilipitia maisha ya design hiyo. Hajui nini kwa kinamuongoza kwenye moyo wake, kwenye akili yake, lakini alijikuta anapitia maisha ya design hiyo. Kwa hivyo ndivyo ambavyo Diana aliweza kuweka wazi. Ni mara chache sana kukuta watu maarufu wanaweka wazi maisha yao ya nyuma. Hata maisha wanayoishi kwa kipindi cha hivi wanaficha.
Wengi sana wanaficha. Wengi wanaficha.
Mwisho wa siku ndio wanateswa na hizo depression. Mpaka wanaamua, yani wengine yani hata tuelewe, mpaka wengine wanaenda sober, I say.
Lakini pia ukiachana na masuala mazima ya depression, wanasema what comes around goes around.
Goes. Yes.
Kwa kile kitu ambacho uliwahi kukifanya before, alafu kiliwahi kukuumiza.
Yeah.
Yani kuna vitu ulishawahi kuvifanya nyuma, alafu vikakuumiza, and then ukashindwa kuongea ama kuzungumza na mtu.
Yeah.
Hakuna kitu kibaya kama kufa na kitu kikiwa ndani.
Kabisa.
Alafu yaani mwenyewe unahisi kabisa mimi nikimwambia mtu fulani nitakuwa nimepunguza mzigo au nimeshusha ule mzigo ambao ulikuwa unaniandama kwenye maisha yangu. Na ndio maana wenzetu wazungu wana watu, ma psychiatrist wale, unawalipa kabisa, mtu unakaa naye mezani mnazungumza, unamwambia bwana mimi nina shida moja mbili tatu, anakupa ushauri.
Yes.
Yaani unamlipa mtu kukusikiliza.
Hata kama ni mwaka anakusaidia.
Yaani mtu anakusikiliza tu wewe unachomwambia, tayari ni tiba kubwa sana ambayo wewe unatakiwa kuifanya.
Yeah.
So kwa Diana alichokifanya mimi namuelewa, na tayari yeye amefanya kama kutoa ushauri kwa sababu yeye tayari ameshapona, yani ameshatoka kule ambapo watu walikuwa walidhani bado yupo, lakini amemjua Yesu, asiye mwenyewe amesema, na ana mtoto mzuri.
Yes. Ameshapona of course. Mtoto wake wa kike anaitwa it's like kama nitakuwa nimekosea kumradhi, Brina, like Brina, Brina, kitu kama hicho.
Ngoja tunamsearch tu hapa.
Tunamsearch.
Tunamsearch tu. Kwani tuhangaike sana? Kwani tuhangaike sana?
Na maisha yake yamebadilika kwa asilimia kubwa, mimi nadhani baada ya kutoka huku akaamua kwenda kuishi nchini Marekani, ndio anaishi huko.
Yeah.
Na kuna kipindi alikuja Tanzania, huwa anakuja of course sababu kaacha familia, huwa anakuja kuisalimia na kuitembelea. Lakini kimekuwa ni kitu kizuri katika umri wake kubadilika na kuamua kuyaweka maisha yake wazi, kwa sababu pia kuna mabinti ambao huenda walikuwa wanatamani kuwa kama yeye, lakini hawajui yeye alipitia kitu gani na kufikia Yes.
Wanamuona tu ni star tu, ila hawajui yani alipitia kitu gani.
Kwa hivyo kama uko na mwana Diana Kimari ni role model wako, please awe kwa kipindi hiki ambacho sasa hivi amebadilika, sio uyaishi ile maisha aliyoishi nyuma. Kwa sababu yeye alikunywa pombe, basi na mimi sababu sinampenda kuwa kama yeye, nitakunywa pombe, nitavuta bangi, nitafanya mapenzi ya jinsia moja.
Kabisa. Na mwanae anaitwa Brianna.
Hapana, si sawa.
Brianna.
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 Okay. Mtoto wake anaitwa Brianna, kitoto kizuri kabisa.
Sana.
Aliwahi kufunga ndoa pia.
Yeah. Na mimi niseme kitu kimoja, sidhani kama watu wataninukuu vibaya, lakini watu wengi, wasanii wengi wa Tanzania ambao huwa wanapata nafasi ya kuwa maarufu wakiwa katika umri mdogo, huwa wanapitia vitu vya ajabu sana sana sana.
Yeah.
Pengine labda sasa hivi kwa sababu ya utandawazi, elimu kuwafikia watu kwa ukaribu zaidi, hata wakiwa katika rika la udogo huko, watoto wakiwa wadogo, lakini athari kubwa ambayo wasanii huwa wanaipitia ni pale wanapokuwa katika umri mdogo, kipindi ambacho wao wanakuwa wanakutana na vitu vipya katika maisha yao.
Yes. Yes.
Yani for the first time wewe ndo unakabidhiwa labda milioni 5 ya kwako unaishi.
Sure.
Sasa kama ni ya kwako, maana yake majukumu wewe sio mengi ambayo Yanakuandama wewe. Kwa hiyo ile milioni 5 utaipigia hesabu, hii milioni 1 hii nitaenda kula bata sehemu fulani, milioni 1 nitakula bata huku. Utaanza kupata ushawishi. Kuna watu ambao wewe ulikuwa ukai nao meza moja, utaanza kukaa nao meza moja.
Utajikuta. Yes.
Sasa wale watu ambao unakaa nao pengine wale ni makonki, wameshakubuu, kuna vitu walishapitia, kuna maana mpaka leo wako pale.
Yeah.
Kwa hiyo wanaanza kukushawishi, wanakulagai, kuna njia wanazokupitisha wewe ambazo wewe ulikuwa hujawahi kuzipita. Na iwe funzo kwa vijana ambao sasa hivi wanatoka kwenye muziki, uchekeshaji, mamuvi huko sijui wapi.
Yeah.
Sasa hivi vijana wamekuwa wengi wanatoboa kwa sababu ya mitandao ya kijamii.
Yes.
Na rahisi mno. Yaani zamani mtu ana fight miaka 10 ndo anatoboa. Sasa hivi mtu miezi miwili yani akikakamaa fresh, sasa bana mimi nakaza buti, anatoboa na kuwa star.
Kabisa.
Sasa huyu akishakuwa star, ana hustling miezi yake miwili, hajui yani ule ukomavu anakuwa hajaupata, tofauti na mtu ambaye kahustle miaka 10. Sasa huyo sasa ndio balaa. Na sasa hivi watoto wengi tuna madogo wako wengi sana ambao tunaongelea kwenye muziki, kwenye filamu, dogo fulani, dogo fulani, dogo fulani.
Yeah, of course. Kabisa.
Na hata wale ambao hawajawa mastaa wanaamini wanaweza kutoboa kwa urahisi kwa sababu wanaona wale tayari wameshakuwa.
Yes, wameshapata mwanya, of course.
Sasa hicho ndio cha kukiangalia. Wale wameshatoboa wakiwa katika umri mdogo, je, tunawazuia vipi hawa wadogo au tunawanyoosha, tunawashape vipi ili wasiwe wale wanaokwenda upande mzima wa kushoto, wakati sisi tunahitaji watu wawe katika upande mzima wa kulia.
Wa kulia.
Sasa hapo ndio wengi tunafeli. Lakini katika upande wake na Diana, mimi siwalaumu sana katika engo yao ya kupotoka na nini. Kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana kujizuia.
Kujizuia.
Kipindi kile matukio yalikuwa mengi sana.
Yes.
Japo tulikuwa tunaangalia kwenye magazeti
Matukio yalikuwa mengine pia kipindi kile watu walikuwa wanatafuta umaarufu kwa nguvu.
mno.
Yaani kwa nguvu ndio kipindi ambacho yani unakubali akili yako ichanganyikiwe ili tuwe maarufu. Ndio maana hata wakubwa zao ambao pia wameweza kuwa nao karibu nao pia walipitia situation za design hiyo hiyo. Sio vizuri. Mpaka wengine huenda wakajikita kwenye matumizi madawa ya kulevya kwa kipindi wakapotea. Ilikuwa ndio kipindi hicho hicho ambacho yani watu wanaforce yani waendelee kusikika, waendelee kutazamwa na kujulikana.
Watu wawe mastaa yani.
Yes. Kwa hiyo inaweza ikawa haikuwa kwa umri wake tu, hata watu ambao walikuwa na umri mkubwa na ndio watu ambao walikuwa nao karibu. Unajua unaweza kuwa uko karibu na mtu na mtu unaona ni mtu mkubwa, lakini baadaye ya kuweka sawa ndio akakupeleka kwenye zile njia ambazo ni mbovu. Kitu ambacho walikuwa wanakipitia wao enzi hizo, yani walikuwa karibu, sababu unakuta wako wachache kwenye soko la filamu kuwa ni mabinti wadogo, lakini kampani yao kubwa ni ipi?
Anakupoteza. Yeah.
Wale wenye umri mkubwa. Wenye umri mkubwa naye kama dada kama kaka, unamtazamaje? Naye ana tabia zile zile. Kwa hiyo na mimi niwe kama yule, naenda kuwa kama yeye. Sio na vizuri. Ndio ile kwamba mimi napenda kuwa kama fulani. Fulani wanafika kupata kupitia huyu mpaka avute bangi mpaka anywe pombe ndio anapanda kwenye, anaingia kwenye set, na mimi nitafanya hivyo hivyo, unaiga.
Hivyo hivyo unamuiga.
Huyu kujulikana kwake lazima aende kwenye maklabu watu wamuone, ajirushe na aenda.
Na unaiga.
Huyu kwake, huyu bwana maisha yake watu wamjuaje kupitia mapenzi ya jinsia moja, na mimi nafanya.
Hivyo hivyo.
Ndio inakuta mtu inamkosti. Alafu mwisho kusema kumbe haikuwa sahihi. Unarudi kwenye ile njia ambayo utakiwa uwe kama mtoto.
Sure.
Although hajachelewa, bado umri haujaenda kasema ndio yani amekumbuka shuka, bado kuna giza kuja kucha, mimi nimpongeze.
Hajachelewa.
Kwa sababu bado umri wake unamruhusu kuendelea kubadilika.
Sure. Ingekuwa mwingine saizi, ingekuwa muda ambaye yeye anachangamka. Anachangamka zaidi.
Ajogoka shauri.
Yani ndio sehemu ambayo anawaka kwamba nyinyi vijana mnaokuja sasa hivi ngoja niwaonyeshe sisi tulipitia sehemu gani.
Yes, kabisa.
Lakini ikaamua kuwa mtu fulani amazing sana.
Kubadilika. Si tuseme hongera kwake Diana.
Na hongera kwa Diana Kimari. Fanya kitu kizuri sana.
Yaani kabadilika kipindi ambacho ni umri sahihi wa kujua umekosea na kubadilika. Unajua miaka 30 31 ni umri ambao umejua ulipokosea, basi rekebisha.
Yeah.
Sio tu mtu unasema hivi, yani mimi nimekosea sasa sijui nirekebishe, una miaka 45, una miaka 40.
Hivi ile filamu inaitwa Family Disaster,
Yes, ile ambayo aliigiza yeye na Elizabeth Michael Lulu.
eh?
Yes, just angalia, nadhani ile filamu huenda pia waliigiza maisha ambayo wameyapitia au wanayapitia.
Yani waliigiza husika zao za kipindi kile.
Uhalisia, husika zao wote wawili waliigiza husika zao, mabinti fulani hivi majeuli, hawataki shule, wanafanya uhuni, hawaheshimu wazazi, maklabu na nini.
Husika zao. Nenda club na nini wakati mko shule.
Mwisho wa siku, mwishoni mmoja akapoteza maisha sababu ya utoaji mimba. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ni filamu ambayo waliigiza uhusika, lakini ilikuwa ni elimu tosha sana kwa mabinti ambao walikuwa na umri kama wa kwao.
Yeah. Naam.
Ndio kuna wakati na filamu za bongo watu wanasema filamu za bongo hamna kitu. Kuna watu wengine, kuna maproducer akikaa mtu anatunga story ambayo inakugusa.
Anatunga sasa
Yaani kabisa unaweza kukaa mama ukaangalia na binti yako ambia unaona kule, naomba usiwe kama yule.
yani shida ya bongo, yani bongo anataka mtu aigize kama Spider-Man.
Yes, na ni ngumu sasa.
Sasa sio maisha yetu.
Huwezi kuwa Krishna wakati wewe sio Jackie Chan.
Yani haiwezekani. Yani sisi filamu sisi ni Waafrika. Cha kwanza filamu zetu tunaonyesha uhalisia wetu sisi.
Mtu.
Na ndio maana hata mzungu anapoamua kushuti mazingira ya Mwafrika, unaona kabisa mbona katupatia sana? Kwa sababu yule akija anafanya experiment, anaangalia Waafrika wanaishi vipi.
Yeah.
Yaani atuangalie sisi tulivyo. Sasa wewe unataka sisi tuigize kama wazungu, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Unamforce adabu awe nani yule Salman Khan
Niwe Salman Khan, niwe Krishna.
au awe Shah Rukh Khan awe Krishna, anaweza kuruka huyu.
Napanda kwenye magorofa. Si ndo hapo? Mimi niache niigize baba, mjomba.
Yes.
Basi maisha yaende. Bwana, so pongezi kwa za nguvu kwa Diana Kemari ambaye Mama Brianna.
Mama nani? Brianna, mashallah.
Ambaye ameamua kuchange, mtoto ana dimples nzuri.
Jina la Kimarekani pia. Mrembo. Mashallah, mrembo kama mama yake.
Mzuri sana. Mtoto mzuri, kama mama yake. Amependeza.
Yeah.
So alert kwa vijana ambao wao wanatamani kuwa mastaa. Jamani, ustaa unaweza kuupata bila kutumia vilevi.
Yes.
Ustaa unaweza kupata bila kujihusisha katika mahusiano ya jinsia moja.
Kabisa.
Ustaa unaweza ukaupata bila kutumia njia zisizo za halali, uhuni, sijui kuiba, wizi eti ili upate fedha ufosi ustaa wako.
Kabisa.
Ustaa unaweza ukaupata kupitia mitandao ya kijamii.
Yeah.
Sasa hivi imekuwa huru zaidi kusupport vijana wenye talent, ma content creators, watangazaji kama akina Sami.
Yeah. Yeah.
Basi una nafasi ya kutumia vifaa, I mean mitandao ya kijamii hiyo ili kutoboa kimaisha. So lazima sio kuharibu maisha.
Na sio kuharibu maisha. Yes.
So shout out za nguvu kwa wewe ambaye usha subscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakometisha zaidi. Lakini kama umefika pale Instagram, ukaandika 69Mediatz ukafollow hiyo page, utakometisha zaidi na zaidi. Sami, tunawaga na gossip.
Tunawaga. Sio kila king'aacho ni dhahabu. Vingine vina kutu. Kisicho riziki hakiliki.
Vingine mawe kusugulia magaga.
Kabisa.
Kwa elini.